不行啊，只有他能帮我重建棒球队。
Haya mtazamaji, karibu sana kwenye episodi ya 5 tamthilia inaitwa My Hood. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr. Informer. Burudani inaendelea. Basi hapa tunaanzia katika shule hii inaitwa Moon Island. Kama unavyo leo palikuwa na warsha hapa na basi tunamwona Dean, kiongozi huyu wa wanafunzi akiwa anazungumza pale, anaitwa Mr.
好的态度，一 学期
Jiao.
还是
Alizungumza ya kwake akitoa wito kwa wanafunzi kujisomea kwa juhudi sana. Lakini wakati huo basi Mr. Tao yeye katika jopo la walimu yaonesha anakuja wa mwisho kabisa, vitu ambavyo ni vya ajabu ajabu, hata wanafunzi ilibidi wabaki wanacheka. Yaani tabia zake ni kama vile wanafunzi vile. Kila mtu alikuwa sasa anamjadili, we Mr.
你又迟到，
Tao umechelewa tena. Alifokewa mbele ya wanafunzi wote, wewe ni mwalimu au ni kibaka?
不知道要哪会到呢？
Unakuwa mtu wa namna gani wewe mwalimu wewe? Basi anaombaomba msamaha pale kimiyusho miyusho, anaenda kuketi pale na Mr.
刚才说到哪了？
Xiaobai. Haya, hivi tulikuwa tumefika wapi jamani?
定学习。
Kweli ilikuwa nasema kuhusiana na tabia ya kupenda kujifunza.
我昨天晚上
Wewe mwanangu, jana usiku si unajua sikulala.
疯女人
Kuna mwanamke mmoja chizi kweli mwanangu, jana aliniletea miyeyusho kama yote yani. Mwanamke chizi?
学习是一种态度，学习天天向上。
Tabia ya kujisomea kwa juhudi inabidi iwe ni utaratibu unaoendelea wa kila wakati. Kidogo mwalimu mkuu sasa anaingia, lakini sasa yuko na bibdada mmoja ambaye wanaongozana. Kila mwanafunzi alikuwa amegeuka akitazama, wanasema yule ni nani? Mwamba kucheki hivi Mr. Tao anaona ni ile pisi ya jana. Huyu ndo yule dada wa jana, yule chizi yule. Basi hata mwenzie pale akaanza kushangaa, ndo huyu. Kwanza ametupia, huwezi kumdhania kabisa kama ni yule ambaye walikuwa wanazozana jana yake.
亲自带他上台。
I say huyu dada ni anaonekana amependeza. Mtu akivaa hivyo sio kwamba ndio yuko VIP wewe. Sasa wewe nyamazeni. Basi inaonekana alikuwa ameandaliwa kiti safi. Anafika pale. Kila mtu sasa anataka kujua huyo ni nani. Pako kimya pale ndani. Jamani, kila mmoja tumepata mwekezaji mwingine, shareholder ambaye yuko hapa kwa ajili ya kujiunga nasi.
今天打算也就意味着，咱们学校多日的
Hiyo maana yake matatizo yote yote yanayohusiana na mambo ya uchumi kwa sasa yamepata ufumbuzi.
解决了。
Shule hii ilikuwa inapitia mambo mengi, yani hasara kwa maana yake, na wakawa wameanza kujadili jinsi ya kukata zile kosti mbalimbali ambazo zinayoingiza matatani kwa namna moja au nyingine.
我就给大家介绍代表
Basi hiyo imeweka pagumu sana kwa muda mrefu sasa. Wamepata shareholder mpya ambaye inaonekana yeye kidogo
力深厚啊，
ana share nyingi au kubwa.
他曾
Jamani, huyu mnayemuona Miss Anna ni professional na vile vile pia amekuja kuwekeza katika shule yetu.
一讲，他重金加盟咱们学校。
Karibu sana Miss Anna. Ibana, Mr. Tao ndo akajua hivi kumbe alikuwa anatunishiana msuli na mtu ambaye asingemuweza.
那个疯传
Inaonekana kama mtu fulani hivi poa anayekuja katika shule hii. Bibi akaanza kwanza cha kwanza, asanteni kwa ukarimu wenu.
的热情，只带了一部分前期启动的
Sasa ndo akamshtua, oya mwanangu, hebu njoo ukae hapa katika sehemu yangu.
资，
Tao alikuwa amekaa mbele. Sasa angalia.
一位老师
Anataka kupita mara kamkanyaga mwenzie.
决定，
Jamani, juhudi katika mafanikio inatokana na nyinyi jinsi mtakavyojitoa.
靠的是在座每一位
Kwa hiyo jitoeni kwa kila hali, na hii inawazungumzia nyinyi wanafunzi na walimu wote kwa ujumla. Sasa angalia Mr. Jiao, yeye ndo anatakiwaga aongee hivi. Maana yake anaongea kana kwamba
学校推行管理，
sasa yeye anachukua nafasi ya Mr. Jiao. Unajua?
在座的老师，
Wote wakasema huyu mbona anaongea kana kwamba kashachukua hivyo vyeo? Huyu vipi?
我看
Ndio huyo umesema alikuzingua jana? Sema ndio.
不要交头接耳
Oya, acheni kupiga umbea hapo nyuma. Akawazingua mbele ya kila mtu akisikia. Sasa hii shule kama mnavyoona jamani, Moon Island, walimu hapa nimepata taarifa zao.
和艰辛。岛依然陷入
Na sasa hatutaki kuendelea kuachilia matatizo yaendelee.
资方
Nafikiri nafasi tulionayo iko clear.
潜力的学校
Nimekuja kuwekeza hapa kwa sababu nilijua hapana potential ya kushinda katika maeneo mengi tu.
够展现出自己。
Sasa kama mtanitambua kama mwekezaji wenu sawa, lakini kama pia mtanichukulia kama mwalimu, mimi ni mwalimu mwenzenu.
我希望在座
Kila mtu alikuwa anatupia jicho akimtazama jamaa, I mean bibie ambaye basi anasema natumai walimu wote wataendelea kufuata taratibu za shule.
班部的老师严格
Mr. Jiao mbwembwe nyingi.
就是
Matokeo ya kufanya hivyo yatatusaidia, la sivyo tutaanza kupunguzana wenyewe. I say, watu wote wakashangaa.
Kupunguzana wenyewe tena.
好，今天的全校大会就到这里。
Hiyo imekaaje hiyo? Leo ndo mara yangu ya kwanza kusimama hapa nikizungumza nanyi nyote, sio? Ninatumai kwamba ili ambalo nimelizungumza hapa linaeleweka. Baada ya kuzungumza alichozungumza, basi aliruhusu wanafunzi kwenda darasani. Oya mwanangu, leo nimekununulia snacks kama zote. Sasa huyo ni Shao Song anajaribu kumbembeleza Wu Tong. Oya mwanangu, usifanye basi hivyo. Usiwe hivyo basi. Oya, wewe mbona unanifuatilia kila pahali wewe?
上厕所啊！
Naenda chooni. Yaani mpaka chooni jamaa anamfuata tu. Yaani anataka washirikiane. Sasa babake alishamfundisha awe rafiki wa opponent wake. Rafiki wa mpinzani wake.
你要是敢，
Oya, usije ukaje huku eti kwamba eti sababu ni choo cha wanaume ujidhani kwamba utakuja tu. Lakini mwanangu, si ulikuwa ushakubali tunapiga story fresh.
太差。
Hey, huyu jamaa aisee anajua kuganda aisee. Kijana alikuwa anaona noma, sasa kaona dirisha akajua aha, naweza nikachomokea hapo. Lakini kuangalia anagundua kwamba yuko gorofa ya pili. Sasa ndipo akajua hawezi kukimbia.
对于今天的大会，
Yoyote mwenye swali kuhusiana na mkutano huu? Sasa hapo anayeongea Miss Anna sasa.
我们会在教学过程中证明我们自己的实力，但
Je, kuhusiana na upande wa sisi tunavyofundisha kwa juhudi na nini, vipi mishahara yetu?
3年
Hali ilivyo si nzuri, mishahara ipandishwe jamani. Tunafanya kazi mpaka muda unapitiliza.
再不涨工资。
Kama tutoboreshewa mishahara yetu, inabidi tuachane na hii kazi. Ni kweli kabisa, hata mimi nataka kuachana na hii kazi. Tuboreshewe mishahara japo kidogo.
表达
Asanteni sana kwa kuniambia kero zenu uso kwa uso. Tutajitahidi kulifanyia hilo kazi.
这个安老师啊，你之前的做事风格我不管，但是你来到了月亮岛，就是
Mwamba sasa hapa Mr. Jiao akasema mimi sijali ikiwa umekaribishwa kama mgeni hapa, lakini sioni sasa kuna haja gani kuyaongea yote hayo kana kwamba hakuna uongozi hapa, tusimamii walimu.
来的老师不太
我来月亮岛高中，
同时
Shule hii imekuwa ikishuka siku baada ya siku, ni kutokana na jinsi ambavyo kunahitaji kurekebishwa, marekebisho fulani fulani, maamuzi ya hovyo hovyo yanayofanyika.
全说过要公。
Mimi nataka niseme hapa wazi na kwamba nitachukua haya majukumu kuwasimamia wadau hapa nikiwa kama mkurugenzi wa tume ya wanafunzi, nikisimama katika serikali hii kwa upande wenu walimu, ili kuhakikisha mambo yanabadilika.
并帮助通过自
教导主任，
Wewe unasemaje? Utachukua nafasi yangu ya kazi halafu na mimi?
我是什么？
Bibi akamsogelea, unajuaga na mbwembwe, sogea mpaka karibu, kamtazama hivi, kaangalia huku na kule, akamwambia hayo jamani, mimi ndo nimemaliza. Jamaa alijua anajibiwa, kumbe bibi amemjibu kwa mbwembwe. Ndio ngoma imeishia hapo. Huyo anasepa zake. Aisee, ni hatari. Kila mmoja kawa anafuata nyuma nyuma, hawajui nini kinaenda kutokea. Sasa angalia, Mr. Tao alikuwa anamkwepa muda wote. Anasema hii mbona kwa kama mkosi au naangalia TV series. Bibia sasa anajua tayari huyu jamaa anafanya kazi hapa na alikuwa anamtegea muda wote wakutane. Sasa anajificha kwa kila njia, mara anamchukua mwenzake anamgeuza. Sasa angalia mwamba, kuna namna anamfanya kama mdoli vile. Mwanangu. Basi aliwatazama tu, hakusema chochote.
吴糖，吴糖，吴糖，你别烦我！
Lakini wakati huo basi tunamwona Baby Song akiwa anajaribu sana kumbembeleza Wu Tong, na jamaa amemkataa mazima, akiwa anatoka uani au chooni. Jamaa bado alikuwa akimganda kinoma. Sasa kamsukumia mbali, amwambia bana, acha kuniganda hivyo namna hiyo, akamwachia hapo. Sasa lakini anamchungulia vipi baada ya kudondoka, nini kinaendelea? Kumbe basi Shao Song ameona isiwe issue, acha nile mwenyewe. Mtu nakuletea vitu vya kula alafu naniletea mambo ya kimeyeyusho mimi, tandika mwenyewe I say. Haya, sasa ana enjoy kweli kweli, ni vitamu. Alikuwa anampelekea rafiki ambaye hawaelewani, ni kama mpinzani wake.
做事
Oya, lakini kwa nini unamwogopa kiasi hicho? Unajua mara ya kwanza nilipokutana naye alinipiga na mtungi wa fire extinguisher. Unaona ile jeraha hapa? Ni yeye.
打你啊？
He? Ni yeye ndo amekutonga namna hiyo?
会不会做了什么对不起？
Sasa au kuna kitu kibaya umemfanyia wewe?
严重了。
Wewe na wewe haikuwa hata serious kihivyo.
哎呀，我就是拿一个鞋柜放在走廊，
Yaani yeye amekasirika tu, mimi nimeweka tu eti nani kabati langu la viatu kwenye corridor.
鞋柜去哪了？
Ni kweli kwamba ni hiyo tu au?
不然放你家。
Sasa wewe uliweka ya nini? Anaambia sasa ninaekaga viatu vyangu hapa.
管理也挺不错的。
Basi ina maana kumbe tuna heri kumpata director Anna aweze kukucontrol wewe. Kidogo Anna mwenyewe akaja. Wakakutana face to face. Kamvizia mpaka kamnasa. Wamekutana sasa kwenye ngazi. Mwamba kaanza kuona haya, anachomoka vipi? Sasa hata jinsi ya kupishana naye anashindwa.
这么巧？
Habari yako inakuwa kama zale.
陶老师，
Mr. Tao.
哎，低头不见。
Aise, tunakutana tena.
抬头见啊。
Tumekuwa tukikutana mara kwa mara.
是，其实
Kwanza bibi akazama kwenye nani yake, diary yake. Tafuta vizuri analipoga shilingi ngapi huyu. Naomba msamaha sana kwa yaliyotokea.
你给两个班级上体育课，
Wewe unafundisha madarasa mawili na masomo yako jumla ni manne.
小时，
Huwaga unatumia masaa 3 kila wiki.
我真 松惬意啊。
Katika hii shule hiyo ndo kazi pekee unayoifanya.
教导主任的福嘛。
Lakini ni headmaster pia na director pia ambaye umechukua nafasi yake ndo alikuwa akisimamia hilo. Relax kijana.
这么理解教师
Nafikiri ndio maana wanakuita profession. Wewe una professional gani?
体育老师。
Na kwa sababu mimi nilikuwa niko na upande pia wa michezo, mambo ya academic pia kwa upande wa wanafunzi, kuongeza performance yao.
挺强项啊。
Una uhakika hicho ulichokuwa unafanya kimewasaidia? Unafikiri kabla ya kutenda kweli wewe?
但是现在我来了，不允许任何人教师
Sasa mimi nimekuja hapa, sintaruhusu mtu yoyote kukaa tu na kujiachia na kulegea legea. Sasa mara kidogo Mr. Xiaobai naye anakutana kama vile wanazuiana zuiana hapa na pale. Oya, vipi? Pisha njia basi. Kadata kabisa baada ya kumuona mrembo mbele yake. Na hivyo basi wanalazimika kupishana kwa design hiyo. Mtazamaji, hebu zingatia, hakikisha una subscribe, hakikisha una comment, una like pamoja na kushare. Karibu sana pia kwenye YouTube ya Mr. Lukindo. Tafuta kwenye YouTube, andika Mr. Lukindo, utapata YouTube yangu nyingine ya Mr. Lukindo. Hakikisha una subscribe, una comment, una like pamoja na kushare. Na natumai pia vipande vingine vya season hii nitaviweka kwenye YouTube ya Mr. Lukindo.
呀，
Usicheze mbali.
你怎么了？
Bonge kaja mzito kwelikweli. Oya, vipi leo? Una ubuyu?
特大新闻，新的教导主
Bwana we vipi kimya? Tunasikia kwa juu juu tu kwamba yule bibi aliyekuja ndo kachukua nafasi ya baba yake.
教主任怎么办？
Kwa hiyo Jiao naye anakaa kwenye nafasi gani sasa?
主任就够可怕了。
Yule naye kashafeli.
相比之下，焦主任简直太可爱了。
对，
Alikuwaga poa lakini yule mzee. Sasa nyewe inawasumbua nini? Kumbe darasani kuna kamera. Ni kama wanatazama.
至于吗？
Huyo mwanadada ameweka mpaka kamera, huyo aliyekuja Miss Anna anafuatilia wanafunzi mpaka darasani.
你跟我一起重建棒球队吧，
I say, utanisaidia kuijenga tena upya timu yetu ya mpira wa baseball?
就一天。
Anamfuata kumuuliza Wutong.
哎，吴头，
Wutong akaona hii mambo ni mengi, hakutaka hata kumsikiliza.
叔叔，他，
Wewe mwanangu, si nishakwambia unavomboa sasa unamfuatilia sana mpaka atakuwa anakereka.
你们好心啊。
Inaonekana sasa yeye mwenyewe ataona kama huna nia njema naye. Aliyekuwa akiongea ni Yinke. Hii kidogo ikamkera Wutong. Sasa ndio cha ajabu. Xiao Song akaelewa, okay, kumbe kuna namna ya kuwasiliana na huyu jamaa.
我
Kwa hiyo unasema kwa sababu ndo mzee Jiao, babake Bonge.
的
Mtoto wake ni mbea balaa.
学校最困难的时候，您的身边
Unajua nilikuja hapa wakati ambapo sisi shule yetu iko katika wakati mgumu sana.
爷爷没有功劳，也有苦劳。
Nafikiri inaeleweka, tumepambana wakati wote, usiku na mchana.
学校有了头，
Wekezaji wote tuliofanya.
我竟然没有想，
Siamini kabisa.
你是把我给开。
Umenifukuza kazi. Mwamba anaanza kulia, mpige magoti. Sasa kwa nini unafanya hivyo? Kwa nini unanifukuza kazi? Mimi nina watoto na mke, mimi ni mzazi pia. Kwa nini unanifanyia hivyo? Jamani, hebu njoo, mtu wote aingie hapo ndani jamani, tafadhali. Akaanza kuita pale. Kidogo anaingia ni Miss Anna.
校长您找
Headmaster, umeniita?
钢笔找到了。
Zamani, ulikuwa unasema Director Anna.
是资方
Wewe ndio uliyechaguliwa kama mwekezaji mpya, sio?
开，
Huyu tumemtimua sasa, naona kidogo analeta shida.
是不是也需要一个说法？
Lakini vipi je, kwa haraka haraka, mbona sasa unafukuza watu haraka sana namna hiyo? Watu wengi umewafukuza kazi.
也不同意啊。
Mimi sikubali kabisa. Sasa mzee anajitetea kule.
交
Eti Director Jiao anaona kwamba hakubaliani na wewe kuchukua nafasi yake.
你
它有意义啊。
Labda umueleze kwa nini wewe unachukua nafasi yake, mshawishi.
好的，
Sawa headmaster. Basi bibie ni msomi sana. Akaingia kwanza kwenye kitabu chake pale.
跟
Mr. Jiao akasema ndio mimi. Nikiangalia data katika miaka 5 uliyokaa katika hiyo
任职教导处。
主任，
nafasi, umekuwa katika nafasi ya guidance office.
铁的，你们你
Ndio, ndio, ndio kabisa. Na nimefanya vitu vingi sana.
是的，
Sawa kabisa mzee wetu, haina shida. Na umekaa katika nafasi kadhaa, lakini rekodi zako, nafikiri nikiangalia analysis yetu hapa, inaonekana kabisa kuna baadhi ya kazi inabidi
统计分析，我就来给你
在月亮岛这五
nikusaidie. Wewe umekaa hapa katika shule hii kwa muda mrefu.
增至68人，
Na sasa naweza kusema umetumia masaa mengi kwenye kazi, lakini vile vile performance za wanafunzi zimekuwa zikishuka badala ya kupanda.
人减至0.3，
Tulitegemea performance zao zipande badala ya kushuka.
教导处
Sasa ukiwa katika nafasi yako kama kiongozi, mimi naona unatengeneza jeshi la watu wavivu, watu wazito, wasiokuwa na morale na wanachofanya.
是懒做的
教导处工
Kwa hiyo nisingeweza kukubaliana na sitakubaliana kwa namna moja au nyingine na chochote kile mnachonieleza.
大面 积总 是才会导
Kwa namna moja au nyingine, nafikiri unaifanya shule hii iendelee kushindwa kufanya kinachotakiwa.
比焦安难辞其。
Na ndio maana tunaingia katika masuala ya mwanguko kiuchumi.
所有好，
Kwamba mimi nahusika vipi sasa shule ikianguka, mambo ya hasara yananihusu vipi mimi?
没错，只要有了，
Safi kabisa. Kwa kuwa basi hujui nafasi yako katika masuala ya uwekezaji, ndio maana unashindwa kuboresha maeneo muhimu katika nafasi yako hapa shuleni.
所以说，谁当教导，我说了算。
Kwa hiyo ni sasa ni wajibu wangu mimi kuichukua nafasi yako ili nikuoneshe nafasi yako huwa inafanyikaje. Unajaribu kunifikisha mbali, unataka tufikie mbali eh? Kashuka magoti kama kawaida yake mzee. Nina watoto mama, nina mke, mimi ni baba.
先起来，先。
Hebu simama, inuka mzee wangu, inuka. Hebu inuka.
这呢？
Kama tulivyozungumza hapa, tuko mbele ya mheshimiwa headmaster. Sasa unaweza kuchagua nafasi kati ya hizo zilizopo hapo, hatukufukuzi kazi.
保安、勤杂，
Nikawe mlinzi au nikawe natumwa vitu dukani?
那你现在就可以
Sasa hapo utachagua mojawapo mzee wangu.
叫在
Labda sasa itapunguza athari ya wewe kufukuzwa kwa 10%.
教
Kidogo inaweza kidogo ukawa bado ni staff, lakini ukawa unatumwa tumwa hapa ndani.
不
Jamani, mimi kweli sitaandika barua ya kuacha kazi.
你说这个管理教，
Sasa kama ndio hivyo utabaki kufundisha.
那管理杂物成立，
Na vile vile pia tutaendeleza sisi mambo ya logistic, labda tumweke kwenye logistic.
教主任还继续保。
Director J, sisi tutakupa bado nafasi kama unataka.
那从今往 后勤工
Kuanzia sasa ofisi yako ni ile ya logistic. Nafikiri hapa shule tuna shida kubwa katika mambo ya logistic.
尿人，
Kwa hivyo basi nafikiri mtazamaji unajua mambo ya logistic ni kama vile mnaagiza nini kinakuja kutoka wapi.
现在
Mmeagiza sijui printer ngapi.
去了，教主任。
Sasa hayo mambo hayo ndio jamaa anaenda kuwekwa huko kwenye mambo ya logistic. Kutoka katika cheo alichokuwa ni kikubwa sana na huko anakopelekwa ni kama ameshushwa cheo. Kachukua virago vyake, sasa analazimika tu, amna namna nyingine. Aliyeingia katika shule hii sasa noma kabisa. Hii ndio ofisi yake mpya, ina vumbi kama lote. Aise, ni hatari. Akipuliza tu namna hii, yani yeye mwenyewe hana hata raha. Hapakubali moja kwa moja, pana vumbi balaa. Mtazamaji, hakikisha una subscribe, hakikisha una comment, una like pamoja na kushare. Upande huu basi leo Miss Shia anamleta mtoto mdogo huyu Gogo. Basi katoto kakafanya kama babake alivyomwambia, naomba nikualike kwenye birthday yangu. Kumwambia, unajua watoto hawadanganyagi Gogo. Nani amekufundisha kusema hivyo? Akamwambia Tao, baba yake. Basi Miss Shia kule anacheka tu, kashajua ambaye ametengeneza uongo nani. Baba siasikii. Basi mwalimu na mwanafunzi wakaanza kupambana, wakaongea kule. Haya, nenda nyumbani, kwa heri eh. Uwe makini eh. Haya, bye. Basi mzee anajua kwamba mwanae kashatengeneza mazingira na wakati wowote utakuwa na ugeni. Umeona mambo hayo? Hebu niambie. Umemwambia kama vile nilivyokuwa nimekufundisha? Mtoto akasema ndio. Sasa zawadi yangu ya birthday kaletewa kamdoli. Kafurahi kweli. Sasa ratiba pale shule zinaendelea. Hii shule ilianzishwa mwaka 1904. Shule hii jina lake inaitwa Moon Island High School.
面上，
Wutong sasa katika hii idara ambayo inawafundisha wanafunzi masomo ya ziada, mambo ya mapishi na kadhalika, alienda kujoin huko, na wengi katika darasa hili ni wanawake.
跟大家说，这位同学呢？
Sasa walifurahi sana kumuona. Kiongozi ndio huyo akasema, jamani, leo tumepata mwanafunzi mwenzetu ambaye anajiunga na klabu yetu na tunabahatika kumpata wa kiume. Sasa wengi zaidi wakapata kutaka kujoin hiyo club kwa sababu tu Wutong ameenda kujoin huko. Na mimi nataka kujiunga, na mimi nataka kujiunga. Basi mlango ukafungwa. Hawataki shobo. Lakini muda ule ule mtazamaji anaingia pale kijana wetu Xiao Song akiwa anataka sana naye aingie.
我在随时跟我
Alipoona wanafunzi wenzio wanazuiliwa, akabuni mbinu nyingine jinsi ya kuingia humo ndani. Inaonekana kama amezungukia upande mwingine. Hapa ndani wanafunzi wote wakaanza kumuongelea zaidi Wutong.
人了吧？
Hebu nendeni mkafanye kazi huko jamani. Mnaanzaga hivi hivi.
的话，那就退出让位。
Kama mtu hataki kufanya kazi hapa aondoke. Huku upande wa pili tunaona dirisha linafunguliwa. Lakini kwa mbali tunayemuona hapa mpaka anachana pazia, huyo alikuwa ni Xiao Song. Kajitahidi mpaka amehakikisha ameingia ndani. Wanafunzi wengine walicheka baada ya kuona walichoona. Hey, mambo? Hey, inakuaje? Hey, Wutong. I said tumekutana tena. Wewe kwa nini umekuja hapa? Nataka na mimi nijifunze kutengeneza keki.
哎，没想到你
I say mwanangu, sikutarajia kabisa.
班在顶点这已经满员，
Kumbe unajua kutengeneza keki. Hii klabu yetu imejaa Bai Shao. Hauwezi kujiunga na sisi. Mimi nataka tuwe na nini namsaidie tu Wutong.
是吗？
Una uhakika utaweza kweli hizi kazi? Mimi? Naweza kuvunja mayai. Akaanza mbwembwe. Bai Shao. Haya, nisaidie kuvunja haya. Akaanza za mademu kule ndani, si wanajua hana kazi. Akaanza kupewa kazi za wadada. Huyo anasema nikorogee mayai, huyo anasema nikandie unga, Huyu anasema nivunjie mayai. Nivunjie mayai? Hatari. Haya, basi ikawa ndio kazi anazopewa. Yes, anamfuata Wutong nyuma nyuma. Basi ikawa ndio kazi yake. Akitazama upande wa pili, hamuoni Wutong. Sasa asipomuona kidogo tu anadata. Oye, amesepa. Pale pale ameacha. Manake kilichomleta hapa si kujifunza. Yeye anataka tu kuzungumza na Wutong kwa habari ya kuirejesha timu yao ya baseball. Nimekuambia koroga upande huo. Yaani alifanya kazi. Sasa mpaka amedata. Mtaka cha uvunguni. Walipofika maskani, basi unaambiwa Mr. Tao akaanza kuandaa birthday feki, tengeneza mishumaa, eka mazingira. Alijua ameweza kupatia ya kwamba basi kwa namna moja au nyingine mwalimu Miss Xia ameleta ambacho amekuja kuhudhuria. Basi jamaa alikuwa ameandaa mtu mmoja wa delivery ambaye amekuja na vyakula fulani fulani alivyoagiza. Si kwamba mwamba hata amevipika. Basi akaanza kutengatenga pale, imekuja mpaka keki. Sasa anamwambia nitapenda kuonja keki baba. Tumsubiri mwalimu wako aje kwanza. Tumsubiri, usiwe na haraka. Muda umeenda, mara saa 2, mara saa 3. Dah, unaambiwa mshua kasubiri kinyama. Kila anavyoendelea kusubiri haoni kinachoendelea. Sasa unafikiria inaenda kuwa nini? Mtoto akaanza kuangalia pembeni, manake mzee kashashtukia. Haya mtazamaji, unafikiri nini kitatokea? Haya basi, tukutane katika episode inayofuata na kurudia tena kwa mara nyingine tena. Hebu hakikisha unaenda katika YouTube ya Mr. Lukindo. Tuna YouTube namba 2 inaitwa Mr. Lukindo. Search hapo kwa kuandika Mr. Lukindo, nenda ka subscribe. Lakini vile vile pia tuna top 10 ya movie kale au season kale ambazo nimezitafsiri mimi Mr. Lukindo mwenyewe. Angalia hii inaitwa Dr. Love, kama hujawahi kuiangalia kupitia YouTube channel hii, basi utaweza kuiona season hii kupitia playlist. Na kuna hii nyingine ambayo inaitwa Boyfriend, na hiyo pia ni kali sana. Katika zile ambazo ungeniuliza hivi una movie gani kali, hizi ndo ambazo ningekupatia utazame. Kwa hivyo basi nenda pitia, nenda kajionee au vipi eh? Lakini nakukumbusha, miliki YouTube channel yako ambayo basi itakuwa imeandaliwa kwa mfumo wa wewe kukutengenezea biashara, yani kukuingizia kipato. Unaweza kuinunua kwangu ikiwa tayari, na vile vile pia kutakuwa na kaada ka usajili 10,000 tu, ambapo ni bei nafuu sana, lakini ukishafanya malipo yako, settings zote unafanyiwa na darasa la bure, masterclass ya bure wiki nzima, jinsi gani ufanye ili kusudi channel yako, account yako iweze kustawi. Utakuwa unapata ushauri na mafundisho moja kwa moja kutoka kwangu. Kumbuka, wakati wote unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba ya 0754270937 ama kwa WhatsApp ambayo ni 0658270937. Tukutane kwenye episodi ya 6.